Hujambo na karibu ndani ya JCTV kutoka Johannesburg nchini Afrika Kusini. Leo ni Jumatatu tarehe 13 Julai mwaka 2026. Tulionayo hii leo. Mapigano yameripotiwa kurejea leo Jumatatu tarehe 13 Julai 2026 katika eneo la Kipupu, wilaya ya Mwenga, mkoani Kivu Kusini. Na watu wanne wamefariki dunia na zaidi ya wafungwa 50 wametoroka katika gereza kuu la Bulungu mkoani Kwilu. Kuna hayo na mengine mengi, naitwa Musa Huseni, karibu. Habari kamili. Mapigano yameripotiwa kurejea leo Jumatatu tarehe 13 Julai 2026 katika eneo la Kipupu, wilaya ya Mwenga, mkoani Kivu Kusini. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali vya eneo hilo, waasi wa M23 walizindua mashambulizi majira ya saa 4 asubuhi kwa saa za huko na kudaiwa kurejesha udhibiti wa mji wa Kipupu pamoja na eneo la Esee katika sekta ya Itombwe. Taarifa hizi zinakuja siku tatu baada ya waasi hao kujiondoa Kipupu mnamo Ijumaa tarehe 10 Julai. Siku iliyofuata, wapiganaji wa Wazalendo waliingia katika eneo hilo na kupambana na waasi katika kijiji cha Luemba. Kutokana na hofu ya kurejea kwa mapigano, wakazi wengi wa Kipupu wamekimbia makazi yao tangu mwishoni mwa wiki na kuelekea porini kutafuta usalama. Vyanzo vya ndani vinaeleza kuwa vikosi vya M23 kwa ushirikiano na Twirwaneho vinaendelea kuwasukuma nyuma wapiganaji wa Wazalendo kuelekea msitu wa Atolwe unaojulikana pia kama hifadhi ya asili ya Itombwe. Hadi kufikia saa 6 mchana, mapigano yalikuwa yakiendelea kando kando ya msitu huo. Hata hivyo, idadi ya waliouawa, waliojeruhiwa au kiwango cha uharibifu wa mali bado hakijaweza kuthibitishwa kwa njia huru. Mamlaka za mkoa pamoja na ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini DRC, MONUSCO, hazikuwa bado zimetoa tamko rasmi kuhusu hali hiyo kufikia muda wa kutolewa kwa taarifa hii. Kwingineko ni kwamba mwanamke mmoja amepoteza maisha baada ya kupigwa risasi katika kijiji cha Mungazi kilichopo katika grupmenti ya Luberike, wilaya ya Walikale, mkoani Kivu Kaskazini. Tukio hilo limetokea jioni ya Jumapili tarehe 12 Julai 2026 kufuatia ugomvi uliotokea kati ya wapiganaji wawili wa Wazalendo waliokuwa wakinywa pombe pamoja. Kwa mujibu wa vyanzo vya eneo hilo, mabishano kati ya wapiganaji hao yaligeuka kuwa makali na mmoja wao akafyatua risasi akimlenga mwenzake. Hata hivyo, mwanamke aliyekuwa karibu na eneo la tukio alipigwa risasi na kufariki dunia papo hapo licha ya kutohusika katika ugomvi huo. Mwili wa marehemu ulizikwa leo Jumatatu tarehe 13 Julai katika mazingira ya huzuni kubwa na hofu miongoni mwa wakazi wa Mungazi ambao wanaeleza wasiwasi wao kuhusu kuongezeka kwa matukio ya matumizi holela ya silaha katika eneo hilo. Vyanzo hivyo vinaongeza kuwa mtuhumiwa wa tukio hilo alikamatwa mara moja na wapiganaji wenzake, huku uchunguzi ukiendelea kubaini mazingira kamili ya tukio pamoja na hatua zinazoweza kuchukuliwa dhidi yake. Tukio hili linajiri wakati hali ya usalama katika grupmenti ya Luberike ikiendelea kuwa tete kutokana na uwepo wa makundi mbalimbali yenye silaha yanayoshiriki operesheni dhidi ya AFC M23 pamoja na migogoro ya ndani kati ya baadhi ya wapiganaji. Katika miezi ya hivi karibuni, eneo la Mungazi na vijiji jirani vimeripoti visa kadhaa vya mashambulizi ya risasi, matumizi yasiyodhibitiwa ya silaha na mapigano ambayo yameweka maisha ya raia katika hatari. Miongoni mwa sababu zinazotajwa kuchochea hali hiyo ni usambazaji mkubwa wa silaha, matumizi ya pombe miongoni mwa baadhi ya wenye silaha na migogoro ya ndani kati ya makundi mbalimbali ya wapiganaji. Na sasa tuelekee katika mkoa wa Kwilu. Watu wanne wamefariki dunia na zaidi ya wafungwa 50 wametoroka katika gereza kuu la Bulungu mkoani Kwilu. Tukio hilo lilitokea usiku wa Jumapili wakati wafungwa walipovunja mlango mkuu wa gereza na kujaribu kutoroka. Polisi waliokuwa wakilinda gereza walifyatua risasi za onyo ili kuwazuia. Kwa mujibu wa mashirika ya kiraia ya eneo hilo, wafungwa watatu na askari mmoja wa polisi walipoteza maisha katika vurugu hizo. Gereza hilo lilikuwa na jumla ya wafungwa 63 wakiwemo wanaume 58, wanawake watano na mtoto mchanga mmoja. Hadi sasa baadhi ya wafungwa waliotoroka wamekamatwa tena huku wengine wakiendelea kusakwa. Viongozi wa gereza wanasema jengo hilo ni chakavu na halikidhi mahitaji ya wafungwa. Wameiomba serikali kujenga gereza la kisasa ili kuboresha hali ya usalama na maisha ya wafungwa. Mamlaka zinaendelea kuchunguza mazingira ya tukio hilo huku msako wa kuwatafuta wafungwa waliotoroka ukiendelea. Tukiendelea kukusogezea taarifa zetu ni kwamba DRC inatumia urais wake wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuonyesha kwamba rasilimali za asili zinaweza kuwa chanzo cha migogoro au amani. Serikali ya Kinshasa inataka dunia itambue kuwa usimamizi mbaya wa madini na rasilimali nyingine huchangia vita na ukosefu wa usalama. Tarehe 13 Julai 2026, DRC iliandaa mkutano maalum wa kujadili uhusiano kati ya rasilimali za asili na amani. Pia tarehe 22 Julai, Rais Felix Tshisekedi ataongoza mjadala wa ngazi ya juu kuhusu namna usimamizi mzuri wa rasilimali unaweza kuleta amani, usalama na maendeleo. DRC inaamini kwamba mifumo iliyopo ya kufuatilia madini na kupambana na biashara haramu bado haitoshi. Kwa hiyo inapendekeza kuwe na mfumo wa kimataifa ulio imara zaidi unaounganisha usimamizi wa rasilimali, kuzuia migogoro na kudumisha usalama. Lengo kuu la DRC ni kuhakikisha suala la rasilimali za asili linajadiliwa mara kwa mara katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kama mojawapo ya mambo muhimu yanayoathiri amani duniani. Kuhusiana tu na suala hili la madini, Rais Felix Tshisekedi ameagiza wanajeshi na maafisa wa polisi kuondoka maeneo ya uchimbaji madini. Mchambuzi wetu wa masuala ya DRC na Maziwa Makuu John Moses ana mtazamo gani?
Asante sana. Ukiangalia uamuzi wa Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wa kuagiza wanajeshi na polisi kuondoka katika baadhi ya migodi ya madini, kwa kweli huu ni uamuzi ambao umeshtua watu wengi, lakini pia umepokelewa kwa namna tofauti sana. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kwa miaka mingi kumekuwa na mjadala mkubwa kuhusu nafasi ya vikosi vya usalama katika maeneo ya uchimbaji wa madini. Wapo waliokuwa wakisema kwamba uwepo wa wanajeshi na polisi katika migodi ulikuwa muhimu kwa ajili ya kulinda maeneo hayo dhidi ya makundi yenye silaha na mitandao ya magendo. Lakini wapo pia waliokuwa wakisema kwamba uwepo huo ulizalisha maswali mengi kuliko majibu. Unajua, mara nyingi wananchi wamekuwa wakijiuliza, je, kazi ya mwanajeshi ni kuchimba au kusimamia mgodi? Je, kazi ya polisi ni kulinda uzalishaji wa madini au kulinda raia? Hayo ndiyo maswali ambayo yamekuwa yakizungumzwa kwa muda mrefu. Sasa hatua ya rais inaweza kutafsiriwa kama jaribio la kutenganisha shughuli za usalama na shughuli za kiuchumi. Lakini hapa ndipo panapokuwa na changamoto, kwa sababu kuondoa wanajeshi na polisi migodini ni jambo moja, kuhakikisha kwamba pengo la usalama halitokei ni jambo jingine kabisa. Naamini serikali italazimika kueleza waziwazi ni mfumo gani utawekwa kuhakikisha kwamba migodi hiyo hailiwi na makundi ya waasi, magenge ya wahalifu au mitandao ya biashara haramu ya madini, kwa sababu tusisahau, tunazungumzia sekta ambayo inahusisha mabilioni ya dola kila mwaka. Kwa hiyo kila hatua inayochukuliwa katika sekta ya madini ina athari kubwa kisiasa, kiusalama na hata kidiplomasia. Wengine tayari wameanza kusema huu ni ushindi wa wale ambao walikuwa wakidai uwazi zaidi katika usimamizi wa rasilimali za taifa. Lakini wengine wanasema tusikimbilie kushangilia. Kwa nini? Kwa sababu mafanikio ya uamuzi huu hayataamuliwa na tangazo lenyewe, bali yataamuliwa na kile kitakachofuata baada ya tangazo hilo. Je, kutakuwa na usimamizi madhubuti? Je, mapato ya madini yataonekana wazi zaidi? Je, wananchi wanaozunguka migodi watanufaika zaidi? Na je, usalama utaendelea kuwepo? Hayo ndiyo maswali muhimu. Mimi binafsi naona kwamba hatua hii ina ujumbe mkubwa sana. Ni ujumbe unaosema kwamba serikali inataka kuonyesha kuwa rasilimali za taifa zinapaswa kusimamiwa kwa misingi ya taasisi za kiraia na mifumo rasmi ya kiuchumi, badala ya kutegemea uwepo wa vikosi vya usalama katika kila eneo la uzalishaji. Lakini tena siasa za Kongo si rahisi hivyo. Kuna maslahi mengi, kuna makundi mengi, kuna wafanyabiashara wengi, kuna wadau wa ndani na wa nje ambao wote wanaangalia kwa karibu kile kinachotokea katika sekta ya madini. Kwa hiyo naamini mjadala huu bado ni mwanzo tu. Katika wiki na miezi ijayo tutajua kama uamuzi huu utakuwa mwanzo wa mageuzi makubwa katika usimamizi wa madini nchini DRC au kama utahitaji marekebisho mengine ya ziada. Lakini jambo moja ni la hakika, hatua ya rais imefungua ukurasa mpya wa mjadala kuhusu usalama, uwazi na usimamizi wa rasilimali za taifa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Na ni kwa uchambuzi huo wa John Moses ndio natua nanga. Tukutane wakati mwingine. Naitwa Musa Huseni. Kwa heri.